Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kupitia tumekutana taarifa zote za kwenye mitandao ya kijamii. Maoni yamekuwa ni mengi sana hapa kwenye peji ya Zari baada ya kuwa ameposti hiyo picha ambayo picha nyingi tofauti tofauti zikimwonyesha akiwa yeye pamoja na mpenzi wake Shakib, lakini pia akiwa na baadhi ya watu wengine na hapo nakwambia walikuwa katika mitaa ya Johannesburg wakiendelea kuenjoy maisha wakipendeza kwelikweli. Lakini kuna mashabiki wa Diamond, wale timu Zarimondi, yani ni mashabiki ambao walikuwa wanapenda kumuona Zari akiwa na Diamond na Diamond akiwa na Zari. Wamejitokeza hapo kwenye peji ya mwanadada Zari the Boss Lady, wakaanza kusema kwamba yani hii couple wala hawezi kuionea wivu kwa sababu mwanaume ambaye yupo naye kwa sasa sura yake haieleweki, yani huyu mwanaume wala hashtui kwa chochote. Sisi Watanzania hatuyumbishwi na chochote. Bora angekuwa ni mwanaume ambaye ana kidogo ana mvuto kuliko Diamond, basi tungekuwa tuna wivu. Sisi sasa hivi hatuoni wivu yoyote kwa sababu si mwanaume wa kutisha sana kivile. Huyu hapa kwanza amesema kwamba umepotea Zari, umepotea. Diamond alikuwa ni mwanaume wako bora kuliko mwanaume yoyote, umepotea sana. Lakini timu Zari baada ya kuona ushabiki anakuja kusema kwamba Zari kapotea, akaja akaambiwa kwamba labda alikuwa ni bora kwenye swala la kucheat na kumdhalilisha mitandaoni. Angekuwa ni bora asingepewa ua jeusi. Wasema hulka ndio iliyomponza, aliyependwa alipendwa haswa, akasahau kuwa kama wenzake pia wana moyo na sio chuma, akampa za uso na ua jeusi siku ya Valentine. Wasema kwamba kwani huyo unasema kwamba Diamond ni bora, ameshafanya kitu gani ambacho ni bora? Wasema kwamba that toy boy make her happy, the one you want for her brought nothing but misery. Diamond hakuwa bora kwa Zari. Wasema kwamba kwa huyu jamaa hata hatuoni wivu kabisa. Watanzania sura haieleweki, yani yupo yupo tu limradi, hatumuonei wivu hata kidogo. Wakamwambia kwamba kama huoni wivu, mbona umekuja kwenye peji yake kucomment? Roho zinawauma, nendeni kwa hao wenye sura zinazoeleweka, huyu mwacheni, sisi tumempenda hivyo hivyo, huyu ni shemeji yetu. Wasema alafu nakuta ni mwanaume ana comment mambo ya sura kama mwanaume kwa mwanaume mwenzie. Kwa kweli nchi ina watu wa ajabu kweli kweli. Wasema Watanzania ndo tumeshaachwa mazima jamani. Da, vivutio tunavyo vingi sana, mbuga za wanyama zipo, wanyama watu wapo, lakini bado kaenda kuolewa na mwingine. Why? Why? Lakini imeniuma sana Diamond kumwacha mwanamke kama Zari anaenda kuchukuliwa na mwanaume mwingine. Wasema kwamba ndio mjifunze kumove on na kumwacha na maisha yake, maana amezoea haya. Mlikuwa mnamuona kama vile hataweza kupata mwanaume wa aina yake, sasa amempata wa kufanana naye. Sasa maisha yanaenda pambe tu. Zari atawanyima usingizi maisha yenu yote. Wasema kwamba jamani, hadi raha jamani, mnafanana kwa sasa hivi, mnapendana hadi mmeanza kufanana. Zari the Boss Lady pamoja na mpenzi wako, hongera sana. Wasema acha kudanganya bwana, hapo ni mama na mtoto, aibu unaona mimi. Yaani Zari anatembea na watoto wake. Wasema kwamba naipenda ikapo, Mwenyezi Mungu awalinde, Mwenyezi Mungu awasaidie na wabariki familia yenu. Mimi ninawapendeni sana, natamani siku moja na mimi nipate mtu wa hivi. Wasema kwamba Zari, you was my crush, but seeing you with Shakib makes you my best couple crush in Africa. Nakupenda sana kwa kweli. Wasema Tanzanians comments are full of hurt. Shame on you. Comments za Tanzania zinaonyesha ni chuki za waziwazi, aibu kwenu. Wasema Zari is a real wife material. Huyu mwanamke wa kweli. Mwanaume anahitaji kuwa na mwanamke kama huyu katika maisha yake yote. Wasema tatizo Zari wangu, huyu jamaa ana sura kama mjusi, yaani hamjaendana kabisa, ila tatizo moyo wako ndo unafurahi mwaya, unafuraha mwaya, endelea kufurahia tu penzi, lakini huyu mwanaume ana sura ya ajabu. Hawa ni team Diamond ambao hawataki kumwona Zari akiwa na mwanaume mwingine, ndio maana wanajitokeza hapa wengi wakimtukana. Huyu baada ya kusema kwamba huyu mwanaume ana sura kama mjusi, wakamshambulia kweli kweli team Zari, hawajamwacha. Wasema kwamba huyo huyo mwenye hiyo sura ndio kapendwa, na muda si mrefu dada zenu wataenda kumtongoza DM kama kawaida yao, wanataka pale alipo Zari na wao wawepo. Ni wajinga. Wasema pumbafu wewe, hata kama ana sura kama mjusi ni yeye. Wasema this is such a backhanded statement, ujinga mkubwa. Wasema mwacheni mwanamke mwenzenu afurahie muziki wake, na wewe utafute wa kwako. Mwanaume ni mashine na sio sura. Sura ni sisi wanawake, wanaume tunataka kazi kazi kwa bedi. Wanasema kakuachia wewe hao ambao wana sura nzuri, mwaya kajimwai mwai basi huko. Huyo mwenye sura kama mjusi anamfaa Zari, halafu mnatoa wapi ujasiri wa kumkosoa uumbaji wa Mungu? Aisee, unamuita kabisa mtoto wa mtu, mtoto wa mwanamke mwenzio aliyembeba tumboni miezi 6, akaenda leba kumzaa na akamlea, unamuita eti sura kama mjusi? Jamani, hebu umba basi na wakwako tuweze kuona sura yake itakuwaje. Acha kumkosoa Mwenyezi Mungu, hizo ni dhambi. Usema Diamond mambo ni mengi sana. Usema kama wow, I love you, I love you, naipenda sana the way you are. Unasema kwamba it's you and your boo are for us. Unasema kwamba God for Zari, allocate me. Unasema kwamba be happy, life is very short. Nakupenda sana. Happiness looks so great on you. Praying for you my Zari with Shakib. I really love you. Wasema God completed work and the woman is perfect. Zari the boss lady. Wasema the way he looks at you, kikweli anakupenda sana. Yaani kujua mwanaume anakupenda, mwangalie jinsi anavyokutazama usoni. Yaani huyu mwanaume akikutazama anakwisha kabisa. Wanasema kwamba utakutana na huyu mwanaume ako na mdudu mkubwa. Jamani, Zari anafaidi kweli kweli. Wanawake wana mambo ya ajabu kweli kweli. Kwamba anakuambia huenda huyu mwanaume atakuwa na mashine kubwa kweli kweli. Kwa hiyo Zari anafaidi. Wanawake wanakuwaga na vitu kama hivyo, wanafikiriaga mambo kama hayo. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe pia unaweza kuweka comment yako hapo chini, na sisi pia tukapita nayo. Lakini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye itokea makengele unagusa mara moja, maana yake hapo mko umehakikisha kabisa wewe kupata update zote ambazo kila siku lazima sisi tupite nazo. Naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye nahakikisha kila siku kila wakati unapata update zote ambazo tunakuwa tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo Jah akibless kwa info nyingi zaidi. Ciao.